Sana. Nimewahi kuja kwenye hii madhabahu mara kwa mara, lakini kitu kilichoko hapa leo nakiona kwa mara ya kwanza kabisa, na hiki kinaashiria msimu mpya kwenye hili kanisa. Kwa wale watu wanaojua mahali penye nguvu za Mungu wanajua ya kwamba kuna hali isiyo ya kawaida. Nataka nikusaidie jambo, afu baada ya muda kidogo kila mtu kwa namna atakavyotamani hawezi kubaki vile alikuwa, kwa sababu kuna nguvu za Mungu nyingi sana, nyingi sana. Wakati Yesu, ile Marko sura ya pili, wakati Yesu ameenda kwenye ile nyumba ambayo Biblia inatuambia kulikuwa kuna watu wengi sana, kiasi kwamba usikae, siongei sana, kiasi kwamba watu wengine walikaa mpaka nje, alafu kuna watu walikuwa wanamchukua mgonjwa. Biblia inasema walipofika pale hakukuwa na namna ya kumfikisha yule mgonjwa mahali Yesu yupo. Lakini yale mazingira hayakuwafanya wale watu wamrudishe nyumbani na kusema ya kwamba umeona hata sisi tulijaribu kukusaidia, lakini umeona mazingira sio rafiki. Lakini ingawa mazingira hayakuwa rafiki, lakini bado hawa watu walihakikisha ya kwamba huyu mtu anakutana na Yesu kwa gharama yoyote. Nisikilize. Hii si ilikuwa nyumba? Na kama ni nyumba, maana yake kuna watu walikuwa wanaishi kule ndani. Tunaamini pia kulikuwa kuna familia iko kule ndani. Lakini mimi nataka nikwambie, mtu aliyetoka Mbagala aliingia kwenye ile nyumba akapona shida ya miaka 20, na kuna wagonjwa walikuwa kwenye ile nyumba na hawakupona. Yesu alikuwa kwao na yamkini amekula na chakula chao, lakini Biblia haituambii alifanya nini kwa ajili ya wanafamilia wa ile nyumba. Kwa hiyo kuwa mahali Yesu yupo huwa sio guarantee ya Yesu kufanya kitu. Ndio maana Biblia inasema aliwaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Kwa hiyo Mungu anaweza akashuka hapa akahudumia watu na bado ukaondoka vile vile kama ulivyokuja. Wakati wengine wanasema hapa hakuna Mungu, kuna wengine wanamshukuru Mungu kwa sababu wamemuona. Pale pale uliposema hayupo, kuna wengine wanasema yupo. Nimeona nikwambie, ili wakati Mungu anatembea, usiwe mtu wa kuangalia wengine wanapotembelewa na Mungu, na wewe uwe sehemu ya hao wanaokutana na Bwana. Kulikuwa kuna watu kwenye ile nyumba wanaumwa, wamekwama mahali, wana shida nyingi, lakini Biblia haisemi chochote kuhusu wale watu waliokuwa wanakaa kule ndani. Biblia inatueleza habari ya mtu wa nje, wa mbali kabisa. Maana yake unaweza ukakaa wale miaka mingi sana, akaja mtu kutoka mbali mara moja tu akaja hapa, alafu akashangaa Mungu mliye naye, alafu wewe unajiuliza. Nataka niwaambie, mimi ni mtumishi, lakini nikifika mahali pa kuhudumiwa na Mungu huwa nasahau utumishi wangu. Kuwe kuna vumbi, niwe nimevaa suti, niwe nimevaa kawaida, mahali pa kwenda kumwabudu Mungu siangaliage watu, kwa sababu mimi sikuitwa na watu, niliitwa na Mungu. Mtu anakaa anasema hivi nilivyovaa hivi, alafu nijiachie kwa Bwana, nigaragare chini nichafuke. Mimi nataka nikwambie, tutachafuka, nguo tutafua, lakini kuna neema ikipita utakutana nayo tena. Ndio maana nawaambia watu, ukisikia kutapika, tapika tu tadeki, kwa kufunguliwa kwako ni kwa maana sana kuliko sisi kusafisha. Nataka utazame hii nyumba ya Bwana kama ile nyumba ya ile familia. Yesu yuko hapa ndani leo. Usikubali ahudumie wengine, usiwe mpenzi mtazamaji, shiriki.
Na uhakika nacho. Utakutana na Mungu kwa namna ya pekee kabisa. Naomba nisome hii mistari. Sasa hivi kwa ndio soma utafuta kwenye maombi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47. Sifafanui hapa. Ezekieli 47. Biblia inasema hivi: baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba uelekeao upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje upande wa lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Tatu. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji ya dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Sema magoti.
Magoti.
Kisha akapima elfu elfu, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Sema viuno.
Viuno.
Tano. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mtu asiweze kuvuka. Haleluya. Naomba usimame. Sasa muulize mwenzako, wewe unataka ya wapi? Kwa sababu hapa Biblia inaeleza kuna maji tofauti ya viwango tofauti tofauti. Sasa unataka maji ya viwango vipi? Ni wewe utaamua, na wala sio Mungu ataamua. Haleluya. Lakini mimi ninataka yale maji ambayo siwezi kupita kwa kuvuka, nataka kuogelea, kwa sababu kuna aina ya majaribu huwa yanahitaji aina fulani ya upako. Tunataka upako wa kuogelea, sio wa kwenye visigino. Naomba msimame. Msipige, msipige, simameni. Wote, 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 wote kabisa. Inueni mikono wote. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na waweka wakfu kwa majira haya na kwa wakati huu ambao unataka kupitisha unachotaka kupitisha, e Bwana, kwenye hii ibada, kutoka kwenye mikono yao, kutoka kwenye miguu yao, kutoka kwenye ufahamu wao, kutoka kwenye uzoefu wao wa kupiga vyombo, kutoka kwenye uzoefu wao wa kuimba. Ninaomba damu ya Yesu Kristo iwafunike, e Bwana, wakipiga ukasikie, wakiimba ukasikie, nawe e Bwana vikapate kibali vyombo hivi vinavyopigwa mbele zako Bwana, sauti hizi zinazonyanyuliwa mbele za uso wako zikawe harufu ya kupendeza, zikawe harufu za manukato. Wale malaika waimbao mbinguni, wale malaika waabuduo mbinguni, wachanganyikane na hawa wana
Hallelujah.
Sio wewe, ni wanadamu na useme sasa, kama sio wewe. Wakati tunajenga walisema, hata mbweha akipanda juu ya ukuta hajaweza kuangusha. Ahimidiwe Roho Mtakatifu anayetutia nguvu.
Hujawahi kuniacha Baba, hujawahi kuniacha Baba. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Oh, Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Wangapi wanasema nitaanza kumwombea mchungaji? Sitasubiri mpaka tuitishe maombi ya mchungaji, nitakuwa namwombea. Shangilie Bwana Yesu. Sijui lini, lakini kuna siku nitakuja niwafundishe hiyo ndani ya shule kwa undani sana, alafu utaelewa. Haleluya. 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 Njoo dada, simama. Simama. Unajua kwa nini flash iko hivi? Unajua kwa nini? Wewe unafikiri ni bahati mbaya, wala sio bahati mbaya. Unatakiwa utengeneze flash kwenye life kama kuna kitu Mungu anachokusemesha. Sema live hapo. Si kwa nzuri tu. Eh? Si kwa nzuri kabisa. Piga magoti. Haya, huu ni msimu mpya kwako. Leo ni msimu mpya kwako. Ninaomba mchungaji Sanga useme maneno machache juu ya udada.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako. Basi ikiwa
Mayende itiabando rosi kirindori ama. Mayonda rasi manderi amando retiri ritiri amanda. Roshanda rabai rendiri asiki riandori ba. Roho rendiri siki riando. Retenderebai niriri amasi riando robosheke. Randa ikanda rabasei nderiri kiri amando. Roshanda rabai rikibonda yakanda basi. Roni rita ndarabako randiri amandaya mandororo sekebo retibo kori amanda reseba randi risa ya mando repa yaka rendiri ama rosa yama riete rieti rianda rabako riende rebasaka yanda rabako. Humtoa mtu mavumbini, humtoa jalalani, humketisha pamoja na wakuu, ili wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Oyanda rabakori amanda repa yakoti abasa riamo riasi rianda roriata riaito rosa riako riemo riata. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hadi haki yako imepatikana. Nawe utaitwa kwa jina jipya linalotajwa kinywani mwa Bwana. Hautaitwa aliyeachwa wala aliyesahauliwa, bali jina lako utaitwa Heshima, utaitwa Heshima, utaitwa Heshima, na nchi yako itaonewa na Bwana. Rinda resebo atiaba rindiriba resheibaka rondiriba reriabasi riatoriki riakai. Vimekwisha, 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 vimekwisha. Ondoa kiriba kikuukuu ndani yako, ili uachilie kiriba kipya. Kuna upako mpya, kuna mawazo mapya, kuna watu wapya, kuna hatua mpya, kuna utumishi mpya, kuna nafasi mpya. Kiata rosa yando ripo. Umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Mimba ya kihuduma ninayoiona ya mapacha ikazaliwe, ikazaliwe, ikazaliwe kwa ajili ya nguvu ya kuzaa. Nainua kabila za watu kwa ajili yako, nainua mataifa kwa ajili yako, na malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana. Hakuna wa kushindana na wewe, kwa kuwa wewe ni rungu la Bwana, ni rungu la vita. Tampiga mwanaume na mwanamke, tampiga farasi na mpandaye farasi, na wote waliokutafuta hautawaona, watatahayari, hawatakuwa kitu kwako. Pokea baraka za huduma na utumishi wako in Jesus mighty name. Shalom.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Naomba unisikilize leo. Hii ni kanuni ya kimungu. Sawa? Ili hizi baraka ziwe halisi kwenye maisha yako. Sijui utafanya wakati gani na sijui utafanya ni lini, lakini unatakiwa kuleta sadaka kwa ajili ya msimu mpya na kwa ajili ya hichi ambacho mtumishi amekutamkia kwenye miguu yake. Lakini ukiacha kuimba, una kitu kingine cha kumtumikia Mungu. Ukiacha kuimba, kipo.
Nimeona mimba dada ndani yako tena kubwa ya miezi 7 ndani yako. Imebaki miezi 2 uzae.
Amen.
Neema yako.
Bwana apewe sifa.
Hamisi sana. Ngoja nikwambie kitu. Hii mlima Horebu unaiona sasa hivi sio mlima Horebu ya miaka 5 baadaye. Kwa hiyo wakati wewe unang'ang'ana kuweka mbegu yako wakati huu, ili wakati mlima Horebu unajulikana mpaka Marekani, na wewe upate hiyo heshima ndani yake. Kwa hiyo mimi najibana bana humu humu ili wakati mtakapokuwa mmetukuzwa na mimi nitukuke pamoja naye. Simuona kuna watu hamna kwenye hivi vitu sasa hivi. Lakini kuna wakati ukija Horebu saa 2 upate kiti. Narudia. Kuna majira yatafika ukija Horebu saa 2 unakaa nje. Amina. Wangapi walisikia kwamba nilipata shida ya mguu, nilipata ajali? Namshukuru Mungu. Ukweli ni kwamba ile ajali ilikuwa ni ngumu. Wangapi wanajua tendon mshipa hapa ndio ulikatika. Na nilipoenda hospitali daktari akaniambia, baada ya kuwa nimefanyia operation kwa hospitali siku mbili, akaniambia kuliko ukatike tendon ni bora uvunjike mguu. Lakini wakati naenda hospitali nilikuwa nafikiri ni bora kuvunjika mguu kuliko kukatika tendon. Ila nilichogundua mtu kuwa mlemavu ni dakika Arusha tunasema dakika 0. Hivyo ulivyo, yaani ikifika jioni huu mzima, mshukuru Mungu. Mimi nilipata ajali ndani, wala sio nje, ndani. Nimeingia bafuni natembea, natoka siwezi kutembea. Huu mguu uliingia kwenye sinki ya choo hapa, kwa mguu kaingia hapa ndani. Ulipoingia hapa ndani, hii kona ya plate ya choo ya nyuma ikavunjika. Ilipovunjika ndio ikanikata. Ila namshukuru Mungu kwa neema yake. Sasa ni mzima. Na Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Nashukuru.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni, mwacheni Yesu aitwe Yesu, mwacheni aitwe Yesu, mwacheni, mwacheni Yesu aitwe, mwacheni, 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 mwacheni. Walipotuzunguka ili watuangamize, aliinuka kama shujaa. Ninamwogopa Mungu sana. Siwezi nikawaambia chote, bado ninakifanyia kazi. Lakini naomba unapoombea taifa, omba sana, achana na vitu kuvisikia ukapuuzia. Omba sana kuhusu hii kona iliyoinuka saizi ya ushoga, usagaji na ufiraji. Biblia imeandika hivi. Nielewa. Zile kafara za kumwaga damu saizi hazifanyiki sana. Hii ngoma ya Usodoma iko more powerful kuliko damu. Narudia, damu zilikuwa zinamwagwa siku nyingi tu, lakini habari ya Sodoma, Mungu alishuka kupiga kibiriti. Kadri unavyoona uovu huu unazidi, Yesu yu karibu mno. Kwa So hajawahi kuacha mwenye haki aangamie na muovu. Sababu moja kubwa ya unyakuo, alibidi amtoe Lutu ili aichome Sodoma, ilibidi amtoe Nuhu ili aiangamize kwa gharika. Kwa lazima kanisa linyakuliwe alafu wapigwe kibiriti. Sivyo unavyoona, haiko hivyo. Si mnajua kuna vitabu vilikamatwa Kaliua, yaani vimetoka hapa vimevuka bandarini, vimefika mpaka Kaliua huko kijijini Simiyu. Vitabu vimeenda shule kama msaada kwa watoto, lakini ndani yake vina mtaala na mafundisho na picha za watoto wa kiume kwa wa kiume kuoana. Ile ni roho kamili, haiko unavyofikiri, na ina watu ambao ni very giant nyuma. Na kwa asili ya hizi nchi ambazo tunapeleka peleka bakuli, mnanielewa, hatuna namna tunaweza tukapona nje ya maombi. Haiko hivyo. Usiku nimeona kundi kubwa tu wanatafuta kuliko maelezo, na haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi. Utakuja kuelewa baadaye, ila sikuwa na mudi yoyote leo ya kuhudumu, ilikuwa naiangalia ile picha masaa yote. Barikiwe kwa hichi walichokuonyesha kuniombea. Nimeona neema ya nguvu nyingine ya pekee, lakini hatutanyamaza, sauti zetu tutapaza, hatutashuka juu ya mnara, hatutatoka katika ule ukuta wa walinzi. Tutapaza sauti usiku na mchana hadi muhula wa Bwana, na tutakuwa salama. Hakuna mauti, hakuna vita itakayotuweza. Katika shauri hili tutasimama. Haipo rahisi, narudia, haipo rahisi, haipo rahisi. Kwa mila tu zetu za Kibantu angalau linafunikwa funikwa, tofauti na Ulaya, lakini hali ni mbaya kuliko unavyofikiri. Simama tuahirishe ibada yetu. Narudia, hali ni mbaya. Kuna ibada ya ndoa sasa hivi na mzee wa ndoa ameshafika. Si mnaelewa ninachozungumza? Mzee wa mambo haya ameshafika. Inua mikono yako, kila mtu sema, Mungu Baba, asante.
Mungu Baba, asante.
Tunakushukuru kwa upendo wako.
Tunakushukuru kwa upendo wako.
Umekuwa nasi katika ibada yote.
Umekuwa nasi katika ibada yote.
Umetuhudumia kwa namna yako, katika Roho wako Mtakatifu.
Umetuhudumia kwa namna yako katika Roho yako Mtakatifu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Yesu kwa damu yako.
Asante Yesu kwa damu yako.
Asante Yesu kwa neno lako.
Asante Yesu kwa neno lako.
Tunapoahirisha ibada hii na kuileta ibada nyingine, ukatokee tena.
Tunapoahirisha ibada hii na kuileta ibada nyingine, ukatokee tena.
Wewe uliyeingia kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, tunakualika na harusi hii kwa ajili ya utukufu wako.
Wewe uliingia kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, tunakualika na harusi hii kwa ajili ya utukufu wako.
Tunaiweka wakfu mbele zako, tukifunga nguvu za giza na kutisha kwa jina la Yesu, kila jambo na kila tendo likakutukuze wewe.
Tunaiweka wakfu mbele zako, tukifunga nguvu na kutisha kwa jina la Yesu, kila jambo na kila tendo likakutukuze wewe.
Amani yako ipitayo amani zote iwe mahali hapa.
Amani yako ipitayo amani zote iwe mahali hapa.
Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Naomba ushike sadaka yako ya upendo, tumbariki ndugu yetu. Niliwatangazia alipopata tatizo, si mnakumbuka? Mungu awabariki, mlishiriki dhiki yake pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Hawa watu walishiriki ile dhiki kwa kile kifuta jasho, kwa sababu umekuwa ni sehemu yetu katika utumishi huu. Naomba ushike sadaka yako. Naomba tu mtumishi rudi kukaa hapa. Shika sadaka yako, tumbariki mtumishi wa Mungu. Shika sadaka yako nzuri sana. Karibu uje uitoe sadaka. Yesu nipe naye Kimbilia ni wewe utoshaye mwovu kini yafiche
Yafiche ubavuni mwako maisha yangu,
nifikishe mbinguni, okoe moyo
wangu,
ngome nyingine sina, na tegemea kwako, kwako Bwana na kisima
cha uzima
mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Amen. Barikiwe. Nimkaribishe anayesimamia hichi kipengele. Karibu mratibu. Upako umekuzidi,